Mimi timu yangu yote nzuri, yani kikosi chote kizuri. Kina Mayele, kina nani, wote ni wako vizuri. Hicho ambacho ninachojivunia mimi.
Ni makao makuu ya Young Africans kama ambavyo unaweza kuona huko nyuma, na hii ni kuelekea Yanga kwenda kukutana na timu ya Rivers ambayo inaenda kukutana nao huko ugenini. Makao makuu ya Yanga kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari, kaona sio mbaya sana nimtafute shabiki wa Yanga nipate kupiga nao story kuweza kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo mashabiki wanaoendea mchezo huo wanaichukulia Rivers United ni timu ya aina gani kutoka pale nchini Nigeria. Tenda kupiga story bwana, kama ambavyo nimekuambia kwamba nitakuja kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuweza kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo wao wanautazama mchezo dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utachezwa ugenini. Wao kama Yanga, mashabiki wao wanasemaje kuelekea mchezo huo? E bwana, ni aje ndugu yangu?
Poa poa, mambo vipi?
Poa, jina lako nani?
Jina ni Said Sudi almaarufu Mwarabu Yanga.
Mwarabu Yanga. Naona mpaka Fabregas Yanga.
Au Fabregas Yanga.
E bwana, mmetoka kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Ya mkawa mmepigwa pale, lakini mna mchezo mwingine ambao ni wa kimataifa dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Wewe kama shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga unautazama vipi mchezo huo?
Mchezo ile ni shirikisho. Ina maana shirikisho mpaka hatua iliyofika, ushafahamu bwana, wote wale ni wazuri. Umeelewa? Kwa mechi natumaini si kikubwa tunachotaka tukapambane kule, tumwombe Mwenyezi Mungu tufanikishe ambacho tunachokihitaji, ili wakija nyumbani jambo tulimalize.
Lakini Rivers kama ambavyo mnaweza kukumbuka ni kwamba ishe kucheza na Yanga nje ndani mkapasuka. Mchezo ambao mnauendea ni wa aina gani kwa upande wako unauona, ni mwepesi au kuna ugumu?
Sawa, walinipasua, lakini sasa kila kitu kina mabadiliko. Hata zama za zamani za manabii zilikuwa za zama hizi, sasa hivi kuna zama nyingine. Kwa hiyo na wao vile vile wasitegemee, kwa sababu walinifunga safari ile, wakaona baba Yanga ndio ile ile walioifunga. Kwa sababu hata wao walinifunga, lakini walikiona ni ule ugumu wangu kwamba da watu tumewafunga, lakini kwa hiyo safari hii sasa nataka waoneshe kwa mimi sasa hivi ni mkubwa. Kuna sehemu tu niliteleza, kwa hiyo nataka nionyeshe kwa mimi sasa hivi mimi niko sawa na ni mkubwa.
Wamefika kwenye hatua ya robo finali, manake nao ni wakubwa, wamepita vigingi vingi na Yanga pia wamepita vigingi vingi. Uwepesi wao naona kama upande wa timu yenu Yanga wanawachukulia kama ndo kidogo ambazo zakiwa sikutane nao, hiyo ndo nyepesi.
Sawa, naweza tukachukulia hivyo ule mpira, ushafahamu bwana. Kwa hiyo kikubwa sisi tusijisahau, tusijiaminishe. Sisi kikubwa tuende kule tukapambane. Hilo ndio la msingi.
Ukijikumbusha kuhusiana na mchezo wa awali, mlicheza hapa hapa nyumbani, hamkutumia vizuri uwanja nyumbani. Sasa mnaanzia ugenini, tofauti na kipindi kile game lilianzia hapa mkaenda kuchinjiwa kabisa kule. Safari mnaanzia kule.
Ndio maana nakwambia yalopita yale tuyaache, tuangalie mapya. Nilipokosea mwanzo nimeshajifunza, kwa sababu hata mwanzo simuona kwa sije kufika hapa. Lakini nashukuru sasa hivi na uongozi mzuri. Umeelewa bwana, tuna wapambanaji wazuri, viongozi wetu hawalali usiku na mchana, wanapambana. Nyuma kwa tunahangaika kufikia hapa, lakini leo tumepata uongozi mzuri. Sio kama nyuma walikuwa sio mzuri, walikuwa wazuri, lakini sasa hivi tumezidi kupata viongozi bora zaidi. Kwamba wanatambua kwamba leo tufanye hichi, tufanye hiki, kwa mpaka wanapoona sasa hivi tumefikia hapa, ina maana ni jambo pia la kujisifia sana na kujivunia.
Uongozi mnaudai chochote endapo kama kwenye mashindano haya hamtaweza kutoboa kwenye hatua ambayo mmefika?
Kwa mimi binafsi siwezi kuwadai, kwa sababu kilichofanyia ni kitu kikubwa sana. Mtu ajapo kile kidogo atakiwa ushukuru. Sasa ukiwa ushukuru na ushukuru maana una shukrani wewe. Hata kama nitatoka hapa, lakini mpaka nilipofikia hapa, huko nyuma kwa nahangaika sana.
Lakini kutolewa na Rivers ambao walikutoa mara ya kwanza, wakikutoa tena, manake pale kuna shida.
Hamna shida, sijasema kama watanitoa. Kwa sababu yeye mwenyewe pia anajua kwamba mpaka Yanga kafika pale, ina maana sasa anaona bwana mechi zangu ninavyogonga na mgonga Mwarabu, si yeye mwenyewe kapagawa huko. Sio kama hajapagawa, yeye kwa mwenyewe kichwa kinamuuma. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kule mimi nende.
Inamuumaje wakati yeye aliwapasua hapa? Naona anajua weakness zenu zikoje.
Sasa tayari rekodi kashaziona kwamba huyu nilompasua mwanzo sio mnyonge tena. Yeye bali alichukua mimi mnyonge alafu nipasua kule. Anavyojua yeye. Lakini pia kule sikuwa mnyonge, kuna mambo tu hayakwenda sawa, kama unavyoona kuna baadhi ya wachezaji wetu hawakufanikiwa kucheza kwenye zile mechi.
Umeelewa bwana? Kwa nguvu kidogo imepungua. Kwa hiyo sasa hivi mimi nakwenda fuli mkoko.
Kama Mayele, kina Lomalisa alikuwa wapo, kina Juma hakuwepo. Unafikiri kuwepo kwao ndo kutakasababisha kweli sasa hivi wale jamaa wakapasuka? Kwa sababu pia hata nao wamefanya usajili wa wachezaji wengine wapya.
Hii timu yangu yote nzuri, yani kikosi chote kizuri. Kina Mayele, kina nani, wote ni wako vizuri. Hicho ambacho ninachojivunia mimi.
Siwezi kukuelewa kirahisi.
Kwa sasa
Haiwezekani upigwe na mtani ukasema ni mtego. Mtego kivipi?
nakwambia tena, narudia tena, ule mtego.
Umetegwaje? Hebu fafanua.
Utakuja kunielewa ule mtego unamaanisha nini? Kwa hiyo siku utakapokuja kuiona huo mtego utanitafuta tena.
Aliyeutega nani? Aliyeutega nani?
Sisi wana Yanga.
Yaani ukubali kupigwa goli mbili na mtani.
Ule mtego brother.
Kwa mlijifungisha.
Ule mtego, nisikize mimi, ule mtego. Ule mtego mimi nakwambia, na utakuja kunikumbuka.
Mbona sasa huo mtego aina gani? Mbona sikuelewi?
Si ndio huo mtego?
Wewe ulisikiaje maana?
Wewe utauona huo kama ule mtego.
Ngoja nikuulize swali. Ulipigwa na mtani. Wewe ulisikiaje mara baada ya game kuisha? Umepigwa na mtani.
Kawaida tu nimewasaidia waja nao wale.
Kwa sababu ni mtego. Kwa uliwasaidia.
Nasema ule mtego kwa sababu ni mtego, kwa nimewasaidia waja nao wale.
Kwa maana Matega Rivers United.
Ase yani mtego wa Rivers na yeye mwenyewe. Yeye ila yeye mwenyewe utakuja kunikumbuka kwamba mtego una maana gani.
Inamaanisha kwamba ni mtego Rivers United, maana yake wametegwa na Yanga.
Na ndani mwenyewe pia nimemtega.
Na Simba wametegwa na
Na mimi Yanga.
Wydad au wewe. Umemtegaje wakati ya kufunga?
Wewe ndio utakuja kuelewa baadaye, si sasa hivi. Sasa hivi mapema sana.
Du, bwana, huyu jamaa akaliweka kwenye mtego. Hata mimi mwenyewe niko kwenye mtego, sielewi yani. Anasema Yanga kupasuka ulikuwa ni mtego. Maana yake waliamua dakika za mwanzo mwanzo wafungwe ili mtego wao ukamilike. Ili sasa sijaelewa. Anyway, tuiache kama ilivyo kwa sababu mwenyewe ameshindwa kutoa kuelewesha vizuri nini ambacho alikuwa anakilenga. Lakini
Sio kuelewesha vizuri. Ila wewe simama hapo hapo kwamba ule ni mtego.
sasa naanza kukuelewa kwamba Yanga ule ni mtego, kwamba mtapasuka kwa sababu wala ushaona madhaifu.
Nawapongeza kwa kushinda. Nawapongeza kwa kushinda. Nawapongeza kwa kushinda mtani. Vile vile pia mtego kwa pande zote mbili, yeye na River. Kwa hiyo tuishie hapo, ule ni mtego.
Bwana, mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa na mwana Yanga hapa kama ambavyo unaweza kuona ile mjengo ya Yanga ambalo ndipo ambapo ni makao makuu ya klabu ya Yanga. Yanga inakutana na Rivers United siku mbili tatu zijazo hizi. Sasa mashabiki ndio kama hawa, matumaini yapo hayapo hivi, lakini kumbuka Rivers United ndio wao wao ambao waliwapasua nje ndani. Itakuwaje? Mimi sijui.